Tunaishi kwenye dunia ambayo ina watu tofauti, wenye mitazamo tofauti, maumbile yao tofauti, hata rangi pia tofauti. Hii inawapelekea watu wengi kushindwa kufanya maamuzi kwenye mahusiano ama mapenzi waliopo, ama wale wanaotaka kuingia kwenye mahusiano. Sasa leo ninakuletea suluhisho la mpenzi mwenye sifa hizi, kamwe usimwache. Sasa kabla sijaendelea, kama kawaida jamani, kila siku nasisitiza, kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Hapa chini jamani, kuna kidude chekundu kimeandikwa subscribe. Ukikigusa hiko tu utakuwa tayari umekwisha kusubscribe. Na elimu hii jamani inakufikia popote pale ulipo. Ukiwa tu umesubscribe, inakufikia kirahisi kabisa bila gharama yoyote ile. Mimi naitwa Yustar Mgaya. Twende pamoja. Sifa ya kwanza, anayekusikiliza. Kama una mpenzi anayekusikiliza, usimuache. Mpenzi ambaye unaweza ukakaa naye chini, ukamwambia kitu na akakusikiliza, ukamwambia kosa lake kwamba umekosea hapa, akakusikiliza na akakuelewa, usimuache. Kwa sababu kuna wapenzi wengine ni vichwa ngumu jamani. Hapa tunaambizana ule ulio kweli. Kuna wapenzi wengine ni vichwa ngumu. Yaani mtu unaweza ukamshauri hivi akafanya hivi. Anaweza akawa anakosea, unamwambia wewe hapo unakosea, lakini hataki kusikia, hataki kukusikiliza, wala hataki kufanya chochote. Kwa hiyo sasa kama wewe una mpenzi ambaye unaweza ukamwambia jambo na akakusikiliza, hata sometimes anaweza akawa ni mgumu kukuelewa, lakini akishakuelewa anakusikiliza. Jamani, usimuache. Mkumbatie, mng'ang'anie, kwa sababu ni wachache. Sifa ya pili, anayekuheshimu. Kama una mpenzi ambaye anakuheshimu, yaani anakuheshimu kwa namna yoyote ile, huyo ni mpenzi sahihi kwako. Kuna watu hawana heshima hata kidogo. Tena yani mwingine unaweza ukawa na mtu kwenye mahusiano, aidha ni mdada ama wewe mkaka upo na mdada kwenye mahusiano, ama wewe mdada upo na mkaka kwenye mahusiano, ama mume wako ama mke wako, Lakini kuna watu wengine hawana heshima. Unakuta mke hamuheshimu hata kidogo mume wake. Inaweza ikawa ako mbele za watu akamjibu anavyojisikia, anaweza akawa na mdharau huyu mwanaume. Mwanaume anaweza akamwambia fanya hiki asifanye. Unajua bwana, heshima, unapozungumzia heshima, heshima ina uwanja mpana sana. Heshima ina combine kumsikiliza mtu, unamheshimu, lakini pia kile anachokwambia, je, unakitenda? Lakini pia hata mnapokuwa mbele za watu unaonyesha picha gani? Kwa hiyo kama una mpenzi ambaye anakurespect hata kama umekosea kiasi gani, ngojeni niwape huu mfano mmoja. Ni kama kastori lakini ni uhalisia. Yupo mwanaume alikuwa ameoa mke wake, wanaishi naye kwenye ndoa. Sasa siku hiyo alikuwa na wageni wengi tu, wakawa wamewaalika wale wageni pale nyumbani. Mke kwa bahati mbaya akazidisha chumvi kwenye chakula. Umeona? Kwa hiyo akatenga kile chakula pale mezani. Sasa mume wake anachota tu kijiko hivi anakula, anakuta chakula kina chumvi hakiliki. Yaani kiasi kwamba wale wageni wanaweza kuona huyu mwanamke kama hajui kupika huyu. Umeona? Yeye alichokifanya akaambia mke wake, mke wangu, hebu niongezee chumvi nyingine. Chumvi ndogo kweli haitoshi. Umeona? Kwa hiyo wale wageni wakapata picha, kumbe sio kwamba amezidisha, ila ni kwa sababu mume wake kumbe anapenda chakula chenye chumvi nyingi. Hiyo yote ni kufunika mapungufu ya mke wake, kumheshimisha mke wake, wasije wakatoka huko wakaanza kusema vibaya kuhusu mke wake. Kwa hiyo anafanya chochote ili mradi kufunika, kumlinda mpenzi wake, kumlinda mke wake. Kwa hiyo heshima jamani ni kitu cha msingi. Popote pale ambapo unatakiwa kufanya kitu cha kumheshimisha, aidha ni mkeo ama ni mumeo ama ni mpenzi wako, fanya. Usiache ama wewe usio sababu ya yeye kudharaulika kwa namna yoyote ile. Sifa ya tatu, anayejitoa kwa ajili yako. Kama una mpenzi ambaye anajitoa sana kwa ajili yako, unapopata changamoto anaibeba kama ya kwake, anasimama na wewe kwa kila hali. Unajua kuna mpenzi mwingine utakuta unaweza ukampigia simu, labda umepata changamoto fulani, ukamwambia mimi na changamoto 1 2 3, umeona? Akwambia basi ngoja ngoja nitajua jinsi gani nitakusaidia. Lakini huyu mtu halibebi lile jambo kama la kwake. Unajua kuna kuvaa kiatu cha mtu kama cha kwako, na kuna kupuuzia, kuona atajua mwenyewe bwana, kwani mimi inanihusu nini, si atapambana huko, atajua nini atafanya. Lakini ukimuona mpenzi ambaye unapomwambia una changamoto yoyote, anasimama na wewe, yani analichukua jambo lako halafu analipambania kama ambavyo angepambania jambo lake, kama ambavyo angetafuta njia yoyote ili kuhakikisha anapata suluhisho la jambo lake. Hilo ni jambo lako. Ukiwa na mpenzi wa aina hiyo usimuache. Usimuache, kwa sababu huyo, yani tusemeje sijui, yani wako wachache kwanza wa aina yake. Wako watu wengine ambao unaweza kumwambia na shida fulani, mimi kwa sasa hivi yani siko vizuri kabisa, si yani anapuuza, yani anaona bwana Yesu nisumbue bwana, si atajua mwenyewe huko, atashughulika mwenyewe huko. Lakini huyu ni mpenzi wako. Sasa kwa nini unasema atashughulika mwenyewe? Ina maana wewe unajitoa kuwa pati ya maisha yake. Jamani, unajua tunapokutana kwenye mahusiano ama mapenzi, tayari nyie mmejiweka na kuwa kitu kimoja. Umeona? Kwa hiyo kama mwenzio ana changamoto alafu wewe unajiona kwamba mimi hainihusu, basi hukutakiwa kuingia kwenye maisha yake. Kama umeingia kwenye maisha yake, basi chochote kinachomhusu yeye hata wewe kinakuhusu. Kwa hiyo ukipata mtu wa hivi, mshikilie, mng'ang'anie. Sifa ya nne, anakushauri. Kuna ushauri mwingi, kuna ushauri mbaya, kuna ushauri mzuri. Lakini sasa hapa tunazungumzia huyu ambaye anakaa na wewe, anakushauri mambo mazuri ya kukujenga, ya kukufanya upige hatua ya kimaisha. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye, na mara nyingi ukiona mtu anaweza akakaa na wewe akakushauri hivi, unajua wewe, hebu fanya kitu hiki, hebu fanya hiki, usifanye hiki. Na unaposikiliza ukifanya kweli, unaona mambo yako yanafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Ni mtu ambaye kwanza anakupenda, lakini pili ni mtu sahihi kwako, kwa sababu huyu mtu hataki wewe uwe hueleweki eleweki. Anataka wewe uwe smart, anataka wewe ufanye vitu vya maendeleo, vitu vya kukufanya umove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu mtu atasimama kuwa mshauri wako mkubwa sana, tena atakushauri mazuri. Kuna watu sawa wanatoa ushauri jamani, lakini ushauri mbaya, ushauri wa kukuangamiza. Mtu anaweza akasimama, ukawa una mpenzi lakini we bwana, twende zetu club bwana, au twende zetu tukanywe pombe nini nini, wewe umepata hela, twende zetu tukaenjoy. Sawa jamani, hatukatai kuenjoy kupo, na lazima muda mwingine ujipe muda wa kuenjoy. Si hiyo niko wazi, lakini huwezi ukaenjoy kama Hufanyi vitu vya maendeleo ya kesho, wewe unaenjoy tu. Utaishia kuenjoy, halafu future yako inakuwaje? Si ndio? So huyu mtu yeye atahakikisha anakushauri kufanya mema yatakayokusaidia kesho. Sifa ya tano, anayejali familia. Kama una mpenzi ambaye anajali sana familia yako, anaweza akakaa na wewe akakushauri, hivi unajua mpenzi wangu, unaonaje ukawatumia kiasi labda wazazi wako? Ama tu ukienda kumwambia kwamba una changamoto nyumbani 1 2 3, anakuambia okay, sawa, haina shida, basi nipe hata siku 2 3, tutajua namna gani ya kusolve hii changamoto. Na kweli siku 2 3 ukimpa, anaenda huko anafanya anachokifanya, anakuletea, hebu shika hichi kiasi, watumie nyumbani, watumie nyumbani, wasolve ile shida uliyosema ipo. Atasimama na wewe, atajali familia yako. Na jambo lingine la msingi sana hapa sasa nazungumzia wale ambao wako kwenye mahusiano tu, sio kwenye ndoa. Ukimuona mtu anajali familia yako, kama ni mwanamke huyo ni wife material. Kama ni mwanamke huyo ni wife material. Na kama ni mwanaume huyo ni husband material. Ukimuona mtu hamjaoana lakini anajali sana, tena huyo mtu ana mpango na wewe mzuri. Kama hamjaoana basi ana mpango wa kukuoa ama ana mpango wa kuolewa na wewe, na ni mtu sahihi kwako. Wako watu ambao hana mpango na familia yako. Kwanza ukimwona mtu hana mpango na familia yako, yeye mpo tu kwenye mahusiano tu, mpo tu nakupenda, asubuhi nakupenda, jioni nakupenda. Unajua nimekumisi, njoo bana tuonane. Mambo ya kuonana na kukumisi. Sasa wewe unanimisi tuonane, na maana kwanza huyo mtu anakutumia. Huo ndio ukweli. Kwa sababu angekuwa na mpango na wewe, angekuwa anahusika na kwenye mambo yako, ya familia yako, ya wewe mwenyewe, angejitoa. Lakini kwa sababu anajua kabisa mimi hapa nipo kwa sababu ya kitu fulani, kwa hiyo ndo maana hawezi kuhusika na haya. Ila ukimpata huyu anayejali familia yako kama yake, my friend, my dear, umepata. Umepata, umeomoka, usimuache. Sifa ya sita, mcha Mungu. Jamani, ukisikia mcha Mungu, yani hii point ina uwanja mpana sana sana. Ngojeni niwaambie kitu. Ukipata mwanamke mcha Mungu ama mwanamume mcha Mungu, hata mambo ya ajabu ajabu utaepukana nayo na vitu vingi sana, kwa sababu mtu yoyote yule mwenye hofu ya Mungu hawezi kukuchiti, hawezi kufanya mambo yoyote yale mabaya unayoyajua wewe, hawezi kuyafanya, kwa sababu ndani yake ana hofu ya Mungu. Ila ambaye hana hofu ya Mungu hataona shida kufanya chochote kile, kwake yeye haoni tatizo. Ndo maana tunaambiwa kwenye masuala mazima ya mapenzi na mahusiano, angalia sana mtu mwenye hofu ya Mungu ndani yake, utaepukana na mambo mengi, kwa sababu mwenye hofu ya Mungu mwenye hofu ya Mungu hahitaji mtu aje amwambie. Hahitaji kuambiwa hili baya usilifanye. Hahitaji kuambiwa unajua hiki ni hivi usifanye. Mwenye hofu ya Mungu ndani yake mwenyewe, kwa sababu ya ile hofu ya Mungu ndani yake itamzuia kufanya vitu. Akitaka kufanya hivi mwenyewe kabisa anaona si sawa. Akitaka kufanya hivi anaona si sawa. Na ndio maana ukipata mtu mwenye hofu ya Mungu, kwanza anakuwa ni mtu fulani mzuri sana. Yaani hata kwenye jamii watu wote wanasema jamani kaka fulani, jamani dada fulani.
Yule binti anampenda Mungu. Kuna wengine wamejitengenezea hizo taswira kwenye jamii, lakini sio kweli kwamba kuna wengine wamejitengenezea hizo taswira kwamba wenyewe ni wacha Mungu na nini. Sasa achana na hao, tunazungumzia wale ambao kweli wana hofu ya Mungu ndani, sio kuonyesha labda anaenda kanisani. Unajua kuna watu wengine anaenda kanisani sana, sijui nini nini. Kwenda kanisani sio hofu ya Mungu. Kufanya, yani kuonyesha nje sio hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu iko ndani ya mtu. Kwa hiyo huyu mtu ndani yake kama kuna hofu ya Mungu, na unaona kabisa huyu mtu niliye naye kwenye mahusiano ana hofu ya Mungu, jamani usimuache. Mambo yote niliyoyaongea yanaweza yakawa ni bure kama akiwa hana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni kitu cha msingi sana kukiangalia katika mahusiano. Dada ambaye hujaolewa, angalia sana mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Kaka ambaye hujaoa, angalia sana mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Jamani, mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuacha komenti yako hapo chini. Nitazijibu komenti zote, lakini pia jamani, usiache kushare na rafiki yako naye ajifunze. Halafu umwambie mapenzi na mahusiano ndo habari ya mjini kwa sasa. Bye bye.